Allahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nawaomba ndugu zangu waliko nyote mliohudhuria katika hafla hii tukufu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe na utulivu, tujue nini kimetukusanya hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala man arsalahu Allah ta'ala rahmatan lil alamin wa ala alihi tahirin at-tayyibin wa sahabati al-kiram humad ad-din wattabi'in bi ihsan ila yawm ad-din wa ana ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na sharaf na daraja kipenzi wa umma Sayyidina Muhammad afdalu salatu wa atamu taslim. Mada ya leo nitakayokuongelea maulid. Kwa nini twasoma maulid? Kwa nini twakusanyika kila mara tukasoma haya maulid? Nini maulid? Mada hii imekwisha kuongelewa na wengi, imetolewa mifano na wengi. Kwa hivyo na mimi nitapenda kueleza kidogo kuhusu hili maulid kwa kuleta maana, kunukuu katika matukio mbalimbali yaliyotokezea kuhusu haya maulid na vipi Mwenyezi Mungu mwenyewe aliruhusu jambo kama hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, katika sura Al-Anbiya, amesema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sikukutuma wewe Muhammad isipokuwa ni rehma kwa viumbe vyote. Kila kilichoumbwa basi rehema yake ni Mtume Muhammad. Kisha mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inma bu'ithu rahmatan wa lam bu'ithu la'na, mimi nimetumilizwa ni rahma, sikutumilizwa kuja kulani ama kuja kuleta adhabu katika dunia. Mimi nimetumilizwa ni rahma. Kisha akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, inma ana rahma muhdahu, hakika mimi ni rahma ya kuongoza, uongozi wetu ama kuongoka kwetu ama kufaulu kwetu, basi ni huyu mtume wa rahma. Kwa hivyo
Wakati tunaingia chini taratibu, tusikilize
kwamba Mtume Mwenyezi Mungu ametangulia kusema ametutumilia sisi mtume wa rahma, na mtume mwenyewe akathibitisha kwamba yeye ni rahma, na akasema ametumilizwa kwamba yeye ni rahma na kutumilizwa ni laana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema sasa kutoa ruhusa ya sisi kufanya mambo haya, akasema katika surati Yunus aya ya 58, Bismillahir Rahmanir Rahim, Mwenyezi Mungu akasema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Mwenyezi Mungu asema kwamba mimi nimewatumilizia nyinyi mtume wa rahma. Mungu ametufadhili. Fadhila ya Mwenyezi Mungu ni kutupa sisi mtume wa rahma, na mtume mwenyewe amethibitisha kwamba yeye ni rahma. Amesema mimi rahma yangu ndio uongofu wenu na ile huruma yangu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema mimi, sema Muhammad, qul, sema Muhammad, bifadlillahi, fadhila za Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na rehema zake yeye mtume wa rahma, kwa bidhalika, basi kwa hayo kwamba Mwenyezi Mungu ametufadhili kutupa mtume wa rahma, falyafrahu, basi furahini. Ina misingi gani aya hii kwa wale mufassirina wa aya wa Qur'ani? Tusikilize maneno ya tafsiri ya Imamu Suyuti ambayo kwamba amenukuu tafsiri ya Abdullah bin Abbas. Huyu Abdullah bin Abbas ni habru al-umma. Mtume sallallahu alimpa laqab ama alimpa jina hili la habru al-umma kwa sababu yeye ndio wino wa umma huu na tarjumani al-Qur'an, alikuwa ndio mfasiri mkubwa anayetegemewa katika kuifasiri Qur'ani. Huyu Abdullah bin Abbas katika kuisherehesha aya hii amesema hapa kwamba hii fadhila Ni elimu. Hii elimu anakuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu ndio fadhila kubwa sana, kwamba sisi tukatoka katika ujinga tukaingia katika nuru ya mwangaza. Na hii rahma aliyokusudia Mwenyezi Mungu katika aya hii, wa bifadlillahi wa birahmatihi, hii rahma ni Mtume Muhammad. Huyu ni Abdullah bin Abbas katika tafsiri yake kutushereheshea hii aya ambayo kwamba imesema sisi tufurahi. Sasa na hapa pana nini? Pana ibaha, ni amri. Mwenyezi Mungu ametuambia falyafrahu, furahikieni. Jamani, swala la nabii. Mazungumzo ni mengi katika masikio yangu, nimesikia watu wanaongea sana. Kwa hivyo ibaha iliyokuja ni amri, amri kwetu sisi kumfurahikia Mtume kwa mujibu wa mufasirina wa Qur'ani, wale wanaofahamu Qur'ani kama huyo tunamtaja Abdullah bin Abbas ambaye kwamba ni habrul umma, ndio wino wa umma huu wa Mtume Muhammad, ametuambia kwamba hapa pana amri Mwenyezi Mungu ametuamrisha falyafrahu, basi mfurahikieni huyu Mtume. Sasa huku kumfurahikia Mtume ambapo kwamba sisi tutafurahika, Mwenyezi Mungu kweli yuko radhi na haya kwamba sisi tukae tufanye kumbukumbu kama hizi kila mwaka ama kila wakati kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asema tena katika Qur'ani, asema wa kulla nakusu min anba'i rusuli ma nuthabbit bihi fuada. Ambiwa Mtume Muhammad, sisi tunakusimulia wewe visa vya manabii waliopita kabla yako wewe, ili tuutie nguvu moyo wako. Ikiwa mtume yeye amethubutu ithbati zote, lakini Mwenyezi Mungu asema tunakusimulia kumbukumbu za manabii waliopita kabla yako wewe. Je, sisi ambao roho zetu zimekufa twahitajia sisi kila saa tukumbushwe Mtume Muhammad? Kwa kulingana na aya hizi na ruhusa hii ya Mwenyezi Mungu iliyotoka kwamba sisi tumfurahikie Mtume, ndio sisi tumfurahikie Mtume na haya mazazi ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu katika hili nitatoa mfano ambao kwamba sisi tunafahamu biography. Nafikiri hakuna mtu ambaye kwamba hajui biography, kueleza tarehe za watu maarufu, akiwa Muislamu akiwa si Muislamu. Ukianza kueleza tarehe ya mtu yote maarufu, utaanza kueleza tangu alivyozaliwa na amesoma kwa nani, amepata elimu gani na gani, amefanya mambo gani yaliyoleta athari katika dunia mpaka kifo chake. Mwenyezi Mungu na yeye akatupigia mifano, ndio anatufundisha sisi kufanya biography ama kueleza sira kwa lugha nyingine, kueleza tarehe. Mwenyezi Mungu ndio ametufundisha sisi namna ya kufanya tarehe, alipoeleza mazazi ya Nabii Allah Yahya katika Qur'ani na Nabii Allah Isa. Kwani Mwenyezi Mungu amemaliza maneno, kuna mtu atahifadhi Qur'ani, kuna aya ama harufi yoyote katika Qur'ani iliyoelezwa na Mwenyezi Mungu sisi tutaijadili? La, hatuwezi kuijadili. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu mpaka akapanga, mpaka akaweka, yana maana na ni somo kwetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayasikia mazazi ya Nabii Allah Yahya na kutupa sisi tarehe na manakibu ya Imam Yahya katika Qur'ani, kama ambavyo sisi tukakaa hapa tukaieleza sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametufundisha Mwenyezi Mungu kuyafanya haya alipomwambia Nabii Allah Yahya, ya Yahya khudh kitaba biquwa wa atainahu hukman sabiyya, mpaka mwisho Mwenyezi Mungu akamwambia wa hanana min ladunna wa zakata wa kana taqiya wa bara biwalidati wa bara biwalidati, na wafanyia wema wazee wako. Mwenyezi Mungu hapa atusifia Nabii Yahya kwamba alikuwa ni mtu mwema, shika kitabu cha Mwenyezi Mungu ama risala ya Mwenyezi Mungu kwa nguvu. Alikuwa yeye si mjeuri, alikuwa yeye si mkorofi. Nabii Yahya alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa kwa Nabii Yahya akitii wazee wake wawili, yani atupa tarehe ya Nabii Yahya. Tukija mahali pengine katika surati Maryam hiyo hiyo akatupa mfano Nabii Allah Isa. Isa aliposema innani abdullahi, mimi ni mja Mwenyezi Mungu, wa atani alkitaba, amenipa mimi Injili, waja'alni nabiyya, amenijalia mimi nabii, waja'alni mubaraka Salamun alayya yauma ulidtu wa yauma amutu wa yauma yub'athu hayya. Mwenyezi Mungu hapa atuelezea maneno aliyosema Nabii Isa, hapa amsimulia Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu ndiye hodari wa kupanga. Sisi tumepata taratibu hizi ama nidhamu hii, na sisi tukawa tufanya haya kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ameyafanya. Hatukuamka tu sisi tukajikusanya tukajirukaruka tukafanya mambo haya tukaandaa vitu vyote hivi, ila tumepata ruhusa na mfumo huu uko katika Qur'ani, na ndio na sisi tukathubutu kufanya haya. Hadithi ambayo imetinga watu wengi ama inaleta habari nyingi kuhusu kuzaliwa kwa Mtume ama utukufu wake ni hadithi, ni ndoto aliyoota Al-Abbas baada ya kufa ndugu yake Abu Lahab yule aliyolaaniwa ndani ya Qur'ani. Hii hadithi ameiota, hii ndoto ameiota akiwa Mtume yuko hai. Kwa hivyo huyu akasema, idha kana hadha kafiru jau dhambuhu wa tabat yadahu fi jahima mukhallada atahu kula ithnaini daiman yukhaffafu anhu lisururi bi ahmadan fama dhanu bil abdi kana umruhu bisururi ahmadan wa mata muwahida. Kwa hivyo akasema huyu kwamba huyu kafiri ambaye kwamba kila mtu ajua amelaaniwa ndani ya tabbat yada, lakini alioteshwa Al-Abbas kwamba asema Abu Lahab, kila siku ya Jumatatu mimi hukhafifishiwa adhabu ya moto, nikaletewa bakuli la maziwa, nikawa nachova yale maziwa na kunywa, nikaburudika kila Jumatatu, kwa sababu siku aliozaliwa Mtume niliabahuri mtumwa ende akamnyonyeshe Mtume. Tukisoma katika sera Maudatul Aslamia, akawa yeye na yeye Mwenyezi Mungu hataki kufadhiliwa na mja, ndio akawa yule Abu Lahab hateswi kila siku ya Jumatatu. Na nani alianza kwanza kuyasoma haya maulidi? Japokuwa naambiwa wakati ni mdogo na sera yangu ni fupi, lakini ningependa dakika 5 nimalize, kwa sababu ndio tutapata faida ya kuyafanya haya. Kwa hivyo nani alianza kufanya mkusanyiko kama huu wa maulidi? Tarehe yasema ni mfalme anaitwa Al-Malik Al-Mudaffir Abu Saidi Kaukabari. Huyu ni mfalme mkubwa ambaye kwamba ndiye mtu wa kwanza aliyotaadhimisha maulidi, akaweza kukusanya watu umati mkubwa. Alikuwa akichinja ng'ombe 300,000, akichinja ng'ombe 30,000, akiweka 10,000 sinia za halua, na akiwalisha watu na akiwavisha wote waliokuwa wakija maulidini kwa miaka yote. Huyu ndiye mtu wa kwanza alianza kuyasoma maulidi. Tusikilize wanazuoni walimsikia vipi katika kuyasoma mambo hayo. Mwanachuoni mkubwa Ibn Kathir alisema, wakana dhalika maa shahama washajaa wa aqila wa alima wa adila rahimahullahu akrama mathwahu. Wasema huyu ambaye kwamba amefanya haya mema haya kwa kuwakusanya watu kwa kumtadhamisha Mtume, alikuwa ni mzalendo wa kweli kweli, ni Muislamu wa hali ya juu ambaye kwamba yeye alikuwa shujaa, alikuwa akila mwenye akili, alima mwenye ujuzi, adila mwadilifu. Mwenyezi Mungu amrehemu na ikunjue kaburi yake. Sasa tuje katika wanazuoni wa kutegemewa wale wapingao upande wa pili wasema ambao hayafai haya. Mwanachuoni mkubwa ambaye ni Ibn Taymiyyah. Kwa nini tumtaja Ibn Taymiyyah? Hatukutaja wanazuoni wengine? Kwa sababu Ibn Taymiyyah ndiye mwalimu wa Muhammad Abdul Wahhab ambaye kwamba alianza dhehebu la Ansar ama Wahabi. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Iqtidau Sirati Mustaqim alisema nini katika mambo ya kumtahadharisha Mtume? Tusikilize maneno ya Ibn Taymiyyah kisha nimalizie maneno yangu, kwa sababu naomba na huo wakati ni mdogo. Ibn Taymiyyah anasema fata'dhimu maulid, katika kutahadharisha maulidi kuzaliwa kwa Mtume, Watikhadhuhum wasima, na watu wakafanya ndio msimu wao wa kumtaadhimisha Mtume. Kad yafaaluhu, hakika wameyafanya baadhi nasi, baadhi ya watu, wayakunu, na kupatikana lahu, katika huko kumtaadhimisha, fihi, ndani yake, ajran adhima, malipo makubwa, lihusni kasdihi, kwa wema waliofanya kwa makusudio yao, wa taadhimihi, katika kumtaadhimisha, ni Rasulillahi, Mtume wa Mwenyezi Mungu. Huyu ni Ibn Taymiyyah, yule mwanachuoni anayetegemewa na Maansari, ambaye kwamba amesema mtu mwenye kumtaadhimisha Mtume akafanya ndio msimu kama wa mfungo sita, kwamba sisi tunasema ni maulidi kuendelea, basi yeye amesema basi watu wao hupata malipo makubwa sana. Na wengi wamemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wanazuoni, wamekubali. Tukiwaeleza haraka haraka, Al-Hafidh Ibn Hajar bin Haythami, Al-Imam Abu Jawzi, Al-Imam Suyuti radhiallahu anhu, Al-Hafidh Al-Iraqi, Al-Sheikh Al-Islam Ibn Hajar Al-Asqalani, Al-Imam Sakhawi, Al-Ibrahim Al-Fadil Al-Askari. Hawa wote wameyawaidi maulid. Hawa wote ni wanazuoni wakubwa wakubwa waliowafanya maulidi, sio sisi ambao kwamba twajitahidi, ulamaa wakubwa katika dunia. Kwa kumalizia, ndani ya maulidi hapa imesoma Qur'an. Kuna mtu atapinga kusoma kwa Qur'an? Hakuna. Ndani ya maulidi kumetolewa salatu nabii. Kuna mtu atapinga salatu nabii? Ndani ya maulidi kuna sera zatolewa. Hii ni milango inayosoma, mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu ni sira. Kuna mtu ataipinga sira? Hakuna. Ndani ya maulidi kuna kiamu, watu watasimama ndani ya maulidi. Mwenyezi Mungu amesema nini katika kusimama? Mwenyezi Mungu asema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kuna wengine humtaja Mwenyezi Mungu kwa kusimama, wengine kwa kukaa, wengine kwa kulala. Basi na sisi tumeichukua aya hii, twamtaadhimisha Mtume tangu twakaa mpaka twasimama, kisha twarudi twakaa. Ikiwa Mwenyezi Mungu asema nitajeni kwa kusimama, kwa kulala, kwa kunini, basi na sisi tumeanza Mtume kumsifu kwa kukaa, kisha tutasimama, kisha tutarudi tutakaa. Ndani ya maulidi kuna dua. Kuna mtu atasema ni mbaya kusoma dua. Ndani ya maulidi kuna mawaidha kama haya ninatoa. Nini tumefanya? Kitu gani tangu tumeanza mpaka hapa tunaomba kwamba ni kibaya? Haya yote yana dalili, haya yote yameruhusiwa, haya yote yako katika Qur'ani, na kila tunalolifanya lina aya. Kila tunalolifanya hapa lina aya. Tukifanya jambo lolote hatujazua, hatujakwenda nje ya mada. Bid'a ni ghairi mithali sabiq. Bid'a ni kufanya kitu ambacho kwamba hakipo kwenda ndani ya Qur'ani hukipati. Walillahi alhamdu wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Asante Ukti.